Fedha, mali siyo adui, ndio nilichopewa. Fedha na mali siyo adui. Kuna kitabu changu nimekiandika kidogo tu cha kutawala na kumiliki, nimeelezea kwa ufupi sana, lakini Mungu akaniambia umekuwa ukifundisha sehemu nyingi sana, sasa ni wakati wa kulifundisha kanisa. Sasa kutokana na kukosekana uwiano wa mafundisho, baadhi ya watu wameona kuwa fedha na mali ni adui, ni dhambi. Yaani kuwa na mali, kuwa na fedha, unaonekana wewe kiroho chako kina matatizo. Hiyo eko ikitolewa itakuwa ni bora zaidi, hiyo eko. Sasa Mungu akawa ananiambia liambie kanisa, fedha na mali sio adui. Na wakati mwingine mtu anapobarikiwa kanisani, watu wanaanza kumnyoshea vidole, ameiba, anakula rushwa. Sasa ni shida hiyo ya kiroho. Na baadhi ya watu wameona kuwa mali na fedha ni dhambi. Kuwa na fedha na mali, kumiliki vitega uchumi ni dhambi. Kwa hiyo mtu kama ameokoka abakie hivyo hivyo, na huo ndio wokovu wa ile miaka ya 70 na kitu. Ukionekana wewe unavaa vizuri, unasema huyu hana kiroho kizuri. Na ukiwa leo miaka ya nyuma unaweza kukumbuka. Kwa hiyo mtu akiokoka anatakiwa awe mchafu mchafu, asivae vizuri, asile vizuri, asiishi vizuri. Yaani hayo ndio Ukristo wenyewe huo. Sasa haya ni mambo ambayo tunasema ni uelewa mdogo juu ya neno la Mungu. Kwa hiyo sasa ni wakati na wakati mwingine watu waliookoka wakiwa hawana mali au fedha, wanakuwa ni wazuri sana. Na ndio maana inawezekana Mungu anachelewesha chelewesha kwa watu waliookoka. Wakiwa hawajaokoka wanakuwa ni wazuri sana, acha zimtembelee hela. Maombi hayupo, kanisani hahudhurii, kwenye mikesha hayupo, kwenye ibada hayupo, hii yuko bize tu na mali. Sasa ni shida hii. Na ndio maana wanapozipata watu kama hawa, baadhi ya watu kama hawa wanamwacha Mungu. Sasa na ndipo hapo watu husema fedha ni dhambi, ni mbaya. Na sasa kwa sababu ya matokeo ya watu waliokuwa wameokoka vizuri, wakawa wamebarikiwa, wamepata mali, anapozipata anabadilika tabia. Pesa zinambadilisha nini? Tabia. Na hii nasema ni ulimbukeni. Ni nini jamani? Ni ulimbukeni. Na yamkini mtu kama huyu alikuwa anawezekana tangu maisha yake hajawahi kushika hata milioni 1. Jamani, nina ushuhuda kamili wakati nimeanza kanisa pale. Niwahi kusema huu mfano kwa kijana mmoja. Huyu kijana alikuwa ni darasa la 4. Kulikuwa kuna wengine form 4, kwa nimeanza nao pale. Nimeanza vijana walikuwepo pale, hawana kazi. Nikamwambia jamani, sasa hapa tusichague kazi. Yote itakayofika ni kazi. Alimradi tu sio mkosea Mungu. Vijana wale wa form 4, ni ponde kokoto mimi. Unajua kuna watu wa namna hiyo, yeye anatumbukiza mkono mfukoni. Ah, mimi sifanyi kazi kulima bustani, sifanyi nini. Sasa yule kijana wangu yule alishikilia sana mafundisho yangu, ndio maana kufundisha. Nikamwambia usichague kazi. Hata kama una degree. Unajua kuna wengine wana degree lakini wamekaa nazo majumbani. Wanangojea kazi iteremke. Sasa hivi ajira haitakuwepo mpendwa. Ajira itakosekana. Angalia kule China, wanakuja Afrika ni ajira, watu wana PhD zao, hawana ajira. Ndio maana kwa unaona mavolunteer wanakuja kujitolea kwenye taasisi mbalimbali, angalau tu kidogo apate kisenti. Ajira hakuna. Yule kijana, wengine wakakataa, tena wengine waliokuwa wanakataa darasa la 7. Darasa la 7 kabisa wanakataa kazi ndogo ndogo, sijui ulinzi, sijui nini, kufagia fagia, wanakataa. Yule kijana ninakumbuka tumeanza nao pale, tulikuwa watu kama 12. Nikamwambia usichague kazi. Ili uondokane na umaskini, usichague kazi. Chochote unachoona kinaingiza kipato fanya. Na hiyo ndio namna tutaondokana na umaskini. Mimi ninakuombea, lakini lazima uwe na kitu cha kufanya. Haleluya. Ili nitakapoendelea mafundisho hayo utaondokana na umaskini. Na kama utasikia utasikia.
Wengine watabakia hivyo, watabakia na hukumu tu. Mtu akinunua gari ya milioni 200 amejiunga na Freemason. Hakuna. Mungu wetu ni tajiri. Na Mungu amefanya agano na sisi. Unajua utajiri na mali ni agano la Mungu na watoto wake. Si mnanielewa jamani? Mnanielewa wapendwa? Sasa yule kijana tulipofanya maombi, akaja mtu mmoja akaniambia kule kwa wazungu walikuwepo Wafini hapo Shangani, wanataka mtu wa kufagia fagia. Nikamwambia kijana wangu mmoja wa form 4, nikamwambia sasa kuna nafasi kule kwa wazungu, sababu unajua Kiingereza, basi angalau kidogo. Sasa mchungaji, mimi nikafagie. Unaona vijana, nikafagie. Nikamwambia wewe, hiyo ni nafasi, unafagia, unafika saa 2, unafagia majani kwenye miti miti, unangolea ngolea maua, saa 2 ukifika saa 5 umeondoka, unalipwa mshahara, kuna shida gani? Alafu unaendelea na kumtukuza Mungu. Sasa mchungaji, mimi hapana, hiyo kazi hapana. Hiyo kazi hapana. Unajua kuna vijana wa namna hii. Inawezekana yamkini hapa wapo, lakini dozi itawaponya. Haleluya. Haleluya. Na Mungu akaniambia, liambie kanisa. Sasa hivi ni kipindi cha watu wa Mungu kuliinua kanisa. Wale watakaofuata Biblia watainuliwa sana, na wengine watanyosha vidole. Umejiunga na mashetani, pata pesa za mashetani, ndio watakaokaa. Maana utakaa unasengenya tu, anasengenya tu, anasengenya. Lakini Mungu wetu ni tajiri. Na lengo langu ili usisengenye mtu, wewe uingie kwenye hizo baraka. Haleluya! Hebu nipungie mkono kama unanielewa. Jina la Bwana libarikiwe. Akakataa. Basi nikamwambia yule kijana, nikamwambia sasa mimi naenda. Ambia wewe utakavyo, kama utaonyesha ishara, ukiulizwa wewe onyesha ishara. Basi baadaye alipokwenda kule akawa anasaidiwa na mtu anampiga tuition kidogo ya kusalimiana, akielekezwa na mzungu. Ndani ya wiki kama mbili yule kijana akaanza kujua Kiingereza kidogo. Sasa kilichotokea, wale wazungu wa kampeni alikuwa na juhudi sana. Na ndio maana tukipewa kazi mahali popote, fanya kwa bidii, kwa juhudi. Shida mtu akiokoka anasema ni upendo, unaingiza mpaka kwenye kazi, kwenye biashara. Hapana, unamkosea Mungu. Huwezi kuwa tajiri kumiliki mali ukiwa mzembe kwenye kazi. Unatumwa na bosi wako unazembea, unaleta upendo kwenye kazi. Hapana. Fanya kazi kwa uaminifu, onyesha uaminifu, fanya jitihada kwenye kazi. Na huu ni ujumbe wa kinabii ambao Mungu ameniambia wale watakaotii watainuliwa sana. Haleluya, haleluya. Yule kijana cha ajabu aliyofanya vile, wale wazungu wakampenda, sema sasa hata fagia, achukulie kijana mwingine huyu afanye ndani. Aingie, akapanda cheo, kaingia ndani. Alipoingia ndani akafanya usafi, baadaye akamtoka, sema hapana, huyu asifanye kazi, atakuwa anashughulika kutuletea chai. Wazungu hao. Baadaye wakasema hapana, huyu sasa tutakuwa msimamizi wa kuchukua maji Mikindani. Wakamwita siku moja, wakamwambia sasa wewe utakuwa msimamizi, nakupa dereva na gari Land Rover hizi TDI hizi nzuri kabisa mpya, wakampa. Anasema wewe ndio msimamizi. Tena wakachoma magari machache Mikindani, wakasema ukiwa unapata watu unapakia hiyo hela ya kwako. Marupurupu. Kijana yule baada ya wiki moja akaanza kubadilika. Siku ya kwanza mimi tuko kwenye ibada ya Ijumaa kwenye kibanda, nashangaa Land Rover limekuja hapo. Nashangaa nani, nachungulia kijana ameweka hivi kishoka, amebebwa na dereva darasa la 4. Umasikini hautoki kwa kukaa. Hatuwezi kumiliki mali na fedha tumekaa. Tuna akina dada, akina mama mnasugua kucha. Hapana. Sikilizeni. Usisugue kucha tangu asubuhi mpaka jioni. Ingiza pesa ili umiliki na kutawala. Jamani, hiki ni kiroho. Utaona maandiko. Mimi sihubiri kwa nafsi yangu. Roho Mtakatifu ameniambia niseme kwa ajili ya kanisa. Baada ya pale amerudi na mshangaa, tunakodoa macho. Karudi, kateremka, kashika samaki wake mkubwa. Kateremka, kaambia, vipi alikuwa anaitwa mkono? Sema baba Baraka, nimepewa gari, mimi ndio msimamizi na nimepewa ofa kwamba nipakie watu, wakati mwingine hiyo pesa ni ya kwako. Walimpenda yule kijana, mshahara mkubwa. Sasa kipindi hicho 90 na ngapi? 96, 96 ya.
Alikuwa analipwa karibu 150,000. Ni nyingi sana, ni nyingi sana hiyo. Hata inawezekana viongozi wengine hawapewi hiyo. Wazungu wale wanampa pesa, wanamthaminishia pesa ya nje, kibarua huyo. Nawaambia ni kweli. Sasa vijana wale waliokataa form four wamekaa tu wanamuona kijana, mchungaji, kumbe kazi ilikuwa nzuri, too late, umeshachelewa. Acha kuchagua kazi. Na hii ni Roho Mtakatifu analionya kanisa kwamba lazima tuwe wabunifu, na utaona huko mbele kimaandiko. Sasa baada ya pale aliendelea. Sasa bahati mbaya kijana ndio nakokuja huko. Ndio maana wengine wanasema kibarikiwa wanakuwa vichaa. Kijana yule akaendelea kuwa mwaminifu. Mke aliye naye anamuona huko anaita kunyata. Anaona mabinti nje. Tunamwona kanisani hahudhurii, kwenye mikesha hahudhurii. Mchungaji, nimechelewa kazi sasa nimechoka. Mara safari nyingi, mara huko mnasikia Mnazi Mmoja huko sijui kuna nyumba ndogo, sijui wapi. Siku moja nikapewa neno kwa ajili yake, lakini nilipokuwa naomba naambiwa ninamfukuza kazi. Nikamwita nikamwambia, kijana njoo. Nikamwambia mambo unayofanya, hii kazi amekupa Yesu huku stahili wewe unafukuzwa kazi. Au mchungaji, mimi sifanyi. Nikamwambia tumesikia habari zako. Unajua mtu akiwa na dhambi ni ngumu sana kukubali kwamba ametenda. Kama una dhambi si utubu tu. Na si kazi yetu ni kulea jamani. Si wachungaji, sio madikteta, sio watu wakali, sisi ni watu wenye upendo. Nikamwambia kijana tengeneza, akakataa. Ameendelea mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mwaka ukapita. Unajua kilichotokea? Ghafla wale wazungu wakaanza kumshutumu. Kaambia huyu wewe umechukua sijui kitu gani, wakati hakuchukua. Akafukuzwa kazi masaa 24. Anarudi kichwani ameshika hivi. Ndio maana anasema watu wakibarikiwaga, wapendwa wakibarikiwaga wanamwacha Mungu. Sasa sio lengo la Mungu kutunyang'anya baraka. Lengo la Mungu ili tutawale. Kwa hiyo ndio maana wengi wamekuwa na mafundisho potofu kwamba fedha na mali ni mbaya, kwa sababu inamtoa mtu kwa Mungu. Lakini tutaona mifano ya watu, na imepigwa vita hata kwa baadhi ya makanisa na hata baadhi ya wahubiri na wanaohubiri mafanikio wanaonekana hawana kiroho. Hata ukihubiri mafundisho ya mafanikio na wahubiri kama wamepigwa vita, na yamkini hata wewe uko hapo, injili ya mafanikio. Lakini shida ya wahubiri hao hawajaweka uwiano. Shida ya wahubiri na walimu hao wamekazia pesa, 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 hawamtazamishi mtu mbinguni. Si mnanielewa? Lakini pesa sio dhambi. Tunatakiwa tuwe na pesa kwa sababu tuko duniani. Jamaa, tuko kwenye dunia. Hapa duniani unahitaji kula, unahitaji kuvaa, unahitaji kila kitu, na hii inahitaji fedha. Mungu atusaidie. Na mafundisho yaliyozagaa siku hizi yamezagaa, jinsi ya kupata mali na fedha bila kuwafundisha watu mambo wanayotakiwa kuyafanya ili wapate mali. Sasa shida ya watu hawa wanafundisha pokea pesa, pokea mali, hawafundishi namna ya kupata hiyo fedha. Mali inapatikana kwa kanuni kama nne. Niliandika kwenye kitabu changu cha kanuni za kubarikiwa. Sijarudia tena kutoa kopi, ziliisha zile kopi. Nilizungumza kanuni ya kwanza, ili mtu wa Mungu uinuliwe na kubarikiwa, lazima uishi maisha matakatifu. Na tutaona Ibrahimu. Ibrahimu alitoka kwenye jamaa zake, alitoka kwenye mila zake, alitoka kwenye ukoo wake, akaamua kumfuata Mungu wa kweli, kuokoka. Nisome mmoja, Mwanzo ile Korea Mashaka, Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa tatu, kwa haraka sana uone Mungu anaanza na mtu akikubali kutubu. Yaani mpango wa Mungu anaanza na wewe ukikubali kutengeneza maisha matakatifu. Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi 10 hadi wa tatu.
Tasoma. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako
Alikuwa mpagani huyu.
na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Sasa anamwambia toka, kwa sababu alikuwa kwa babake Tera, wanaabudu miungu. Mungu anamwambia toka. Kwa hiyo hatua ya kwanza lazima tutoke kwenye maagano ya kimila na dhambi. Mungu hawezi kubariki mtu anatenda dhambi, hawezi. Utaambulia baraka za ajabu ajabu, baraka za ajabu. Nasema baraka lakini sio baraka. Kwa hiyo lazima tutoke.
Utakatifu. Anakuambia wewe pokea tu magari, pokea manyumba, alafu mwisho wake ni nini? Kwa hiyo injili ya kweli haikatai sisi kubarikiwa. Na jambo la pili, lazima ufanye kazi kwa bidii. Ibrahimu alikuwa anafanya kazi. Ukiokoka lazima ufanye kazi. Buni miradi, wekeza, njoo Kristo. Pesa haziwezi kuteremka tu unakwambia haya, fungua pochi yako. Si unaona sasa? Haya, kinga pochi hiyo. Pochi, fungua pochi hapa, nikwambia fungueni pochi ndio zitateremka hivi. Hiyo maana hiyo inakujaga kwa namna ya kipekee. Yaani wote hapa nyinyi mpokee, mkae tu nyumbani mmelala, mnategemea pochi zitaingia kwenye pochi, hela haziji. Sio Biblia ninayosoma mimi. Sio Biblia. Biblia imeagiza kufanya kazi tena kwa bidii. Soma Mwanzo. Mwanzo 13 mstari wa kwanza na wa pili.
Nasoma Biblia inasema, Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo.
Rudia huo mstari. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana. Unasikia hilo neno? Rudia hapo.
Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri.
Basi hapa mambo matatu unaona. Ibrahimu hizo dhahabu alizikaa tu, alipata hivi, alikaa, alienda, alianzisha machimbo ya mkini. Alikuwa na machimbo ya mkini Ibrahimu. Sisi leo kuchimba dhahabu, kuchimba almasi, tukiona migodi tunawaachia watu wasiomjua Mungu, tumekaa, pesa zitakujaje? Kuna watu wanaweza kabuni hapa kuanzisha migodi, huko Ruangwa huko kuna madini. Ni Mtwara yote na Lindi imejaa madini. Lupaso kule kumejaa madini, dhahabu. Lakini watu wamekaa wanangojea pesa zije, haziji kwa namna hiyo. Ibrahimu alikuwa na dhahabu, alikuwa na yamkini ana machimbo. Anasema alikuwa tajiri sana. Rudia huo mstari, tajiri sana, ili ikolee vizuri. Maana wengine wanaonaga fedha ni adui na mali ni adui.
Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana,
Tajiri sana
kwa mifugo, kwa fedha.
Ranchi hizo. Tungewasema ndio akina Bill Gates wa wakati ule. Alafu sasa mimi nimemchukua Ibrahimu kama kioo chetu kwa sababu ni baba yetu wa imani. Kwa hiyo dhana potofu tulio nayo inazuia Mungu kufanya mambo. Jamani, tuko kiroho, lakini lazima ubongo ufanye kazi. Na atakaye kufungua ni Yesu, na mimi ndo amenituma nikufungue. Tunadili na mambo mengine ya kiroho sawa, lakini shida ubongo huu. Shetani amekamata akili. Kwa hiyo uchumi wanamiliki wa Filisti. Wanamiliki wa Filisti. Sikiliza, ukisoma kwa Isaka mpaka alifukuzwa na Abimeleki mfalme wa Filisti kwa sababu ya utajiri. Yaani mpaka anaogopwa. Yaani fika mahali tupate watu kanisani mpaka nchi inawajua kwamba hawa ni matajiri. Inawezekana. Lakini kama tufunguliwe tutasikia tutafanya kazi. Mimi nimepewa madhabahu, wewe umepewa kufanya kazi. Sasa hapa tunashikana tu. Hapa kutoa tu milioni 2-3 shughuli. Mpaka roho inataka kutoka. Sasa tutakuwa tajiri namna gani? Yaani Mungu akikugusa. Kuna binti yangu mmoja aliondoka hapa. Tulikuwa na shida wakati wa speaker. Sasa nilikuwa nahitaji angalau tupate speaker. Kuna speaker moja ile kendi moja nyingine kwa ile pale. Ile pale inauzwa milioni 1 hiyo. Na hiyo inauzwa milioni 1. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji speaker angalau tupate, kwa sababu ilikuwa ni za muda mrefu sana hii aina hizi. Hiyo na hiyo na hiyo moja hiyo hiyo milioni 1 hiyo. Na ile pale. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji angalau tupate mbili za haraka na mashine. Nikawa nimeomba milioni 3. Tumechangishana hapa hakuna kitu. Sasa mimi nikasema jamani, hebu tumwachie roho. Mimi nikaingia kwenye maombi. Siku ile nilipohubiri, sijui nilihubiri ujumbe gani, nikaona mtu yuko tu amekaa hapo, amekaa tu. Nikajua amejaa roho, kumbe amekamatwa. Sasa mimi naenda pale nataka kumwekea mkono, ananiambia mimi ninasema naye huyu atii anachokifanya. Nikamwambia binti yangu tii. Kumbe Roho ya unyimifu ni roho ya umaskini. Ukiona ni mgumu kwenye kutoa, ni roho la umasikini. Na hili roho haliachaji mtu. Hata wachungaji wengine sio watoaji, hata maaskofu wengine ni wabaili. Jamani, naenda kote kote upande huu. Sawa jamani? Sasa nikamwambia binti yangu tii, unazuia roho. Akasema, mchungaji, mchungaji ngumu, mchungaji. Nikamwambia tii mwanangu, utaziona baraka, tii. Baadaye alipokuwa nikamwambia ukimaliza njoo ofisini. Alipokuja ofisini nikamwambia kwa nini anakuja machozi hapa, kisa hela, alafu sio zangu, maana fedha sio zetu. Sababu nini? Hela. Mungu amekamata hela. Unaona hiyo roho ilivyo? Yaani wewe ukiwa umefungua kwenye pesa wewe ni tajiri sana. Yaani ukiwa mwachiliaji wewe ni tajiri sana. Yule binti alipokuja mle ndani, amemchungaji wakati unasema pale kwa habari speaker, Mungu akasema na mimi nilianza kuweka hela kidogo kidogo kwa ajili ninunue gari. Nikamwambia sasa mwanangu, kwani ziko ngapi? Asa milioni 3 ndio Mungu ananiambia nifagie zote. Nikamwambia lete. Hakuna kuchelewa. Nikamwambia lete binti, utazuia muujiza wako wewe. Hapa ninapozungumza naona mioyo inakamatwa. Kuna watu wanasema na Mungu anasema nao. Leo nataka nikwambie kama hutaki kutiba, mimi sina hasara, si wewe na Mungu. Maana Mungu anasema kupitia hata mimi ninapozungumza. Wewe tii uone muujiza. Yule binti alipotoa akaenda benki akadraw, mimi nikaenda kununua zile speaker. Ndio hizo unazoona zina miaka mingi kweli hizi. Kwani nimechelewa muda mfupi tu, tap muujiza, gari kapata. Kaanza kupata safari. Yaani ile angeweka sijui miaka mingapi, lakini ndani ya miezi mitatu minne kanunua gari aliyotaka na baraka zingine. Na baraka zingine. Sasa nakwambia vitu ambavyo vio halisi. Kwa hiyo swala la kubarikiwa pesa ni agano la Mungu na watoto wake. Kwa hiyo Ibrahimu anasema alikuwa ni tajiri. Tajiri wa nini? Wa nini jamani? Fedha. Kwanza anaanza ng'ombe, mifugo, kondoo. Fedha. Lazima tuwe na ranchi. Huo siwaze tu kwa kama wewe ni mfugaji, waza kuwa na mashamba ya ng'ombe. Kama una wito wa kufuga. Nilikuwa nashangaa binti yangu baada alikuja pale. Mabinti zangu wamekaa siku nyingi pale, wamepita wengi hawakuona fursa. Amekuja amebadilisha pale nyumbani. Yaani kumbe fedha iko pale pale. Yaani amelima bustani, anavuna mchicha pale pale, hela zinamfuata pale pale. Nyumbani hapo. Speed, mama alikuwa analima lima, aliacha kidogo. Yeye anaingia kwenye mifugo, kwa hiyo ndio utoke mifugo. Unaona? Lakini alipoangalia fursa, udongo ni mgumu, mawe, lakini ukifika pale amebadilisha, panatoka mchicha, panatoka spinach, panatoka sijui pana nini, kabadili. Nikasema mke wangu, hivi kumbe watu wanakalia ardhi. Sasa Mungu akawa ananifundisha, ananiambia ndivyo walivyo washirika, hawatumii fursa. Tena mimi nikamwambia wewe sio ufundi umeme tena, wewe ni bibi shamba, wewe kasome tu. Maana ndio kitu kilichopo. Lakini pesa naipata pale. Lakini tumekaa na wengine hawakuona hiyo fursa. Kwa hiyo huyu mtu hawezi kuomba, baba naomba hela ya mafuta, baba naomba sijui hela ya kwenda saluni, sijui nataka hela. Huyu ataomba saa ngapi binti kama huyu? Lakini tunao mabinti wengi wamekaa kanisani wakisumbua wazazi wao na ndugu zao. Hela ya kusukia. Hata mwanamke wewe uliolewa unangojea mume mjenda, maana nataka kwenda kutengeneza nywele. Saa ngapi? Lima, tengeneza. Hata kama ukinichukia ndio injili. Ndio. Jamani, leo mimi nimeambiwa niseme na Yesu kabisa, lazima tuepukane na umaskini. Hiki kilio cha kuchangishana, yani nataka tufike mahali wewe umebarikiwa mpaka unasema mchungaji, shida yako ni madirisha yote naweka mimi. Unataka kujenga makanisa Mozambiki yana 50 na ngapi, sijui 60 hapa. Mimi nabeba makanisa matano nabeba. Sijui na shida gani ya vyombo vya sijui wapi huko, natoa milioni 30 40. Tufike hapa. Mungu atusaidie. Kwa hiyo nimesema utakatifu, kufanya kazi kwa bidii. Jambo lingine, yule binti nimezungumzia alikuwa mgumu kumtolea. Kumtolea Mungu. Tunabarikiwa kupata pesa kutimiliza kusudi la Mungu. Tumtolee Mungu. Sasa wewe unataka kuwa tajiri. Haya, Unafanya kazi, unaishi maisha, lakini kutoa ni mgumu. Hiyo ni roho. Toa mafungu ya kumi, toa zaka, toa shukrani, malimbuko na sadaka zingine. Na uzuri haya masomo nimeandikia vitabu. Kuna ile kitabu cha faida za kutoa sadaka, kuna aina za sadaka nyingi sana nimeandika. Na jambo la mwisho, maombi. Sasa hayo unaweza ukawa mtakatifu, ukawa unafanya kazi kwa bidii na unamtolea Mungu. Lakini kwa nini watu wanaishi maisha matakatifu, wanafanya kazi kwa bidii, wanamtolea Mungu, hawaoni matokeo? Shida ni wavivu kwenye maombi. Hiyo nataka nikueleze. Swala la uchumi kwa watoto wa Mungu ni vita. Swala la pesa, shetani hawezi kukuachia wewe pesa hivi hivi reja reja. Yaani wewe unaishi maisha matakatifu, unafanya kazi, unatolea Mungu mafungu ya kumi, atakuachia hivi hivi bila maombi? Tunapata pesa kwa maombi. Unaishi safi, haya, fanya kazi kwa bidii, lakini unamtolea Mungu, lakini bila maombi utasema jamani, natoa mafungu ya kumi sioni baraka, na naishi maisha matakatifu sioni baraka, sijui nafanya naishi na nimejiepusha. Ndio maana wengi wanalaumu, wanaona hii Biblia hii ni uongo. Jamani, swala la pesa ni vita, vita. Luka sura ile ya 4 mstari wa 5, narudia hiyo, nisomee pale wa 4, sura ya 4 mstari wa 5 hadi wa 6. Sasa hapa kwenye maombi watu ni wavivu mno. Ndio maana mchungaji ametangaza hapa maombi, ingieni kwenye maombi.
Neno la Mungu linasema, akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo.
Unasikia hapo? Ibilisi huyo hakumwogopa Yesu. Shetani anasema akampandisha, ni roho tu iliingia. Namwambia panda juu, baadaye anamuonyesha, unaona vitu vyote hivi, hivi vyote viko mikononi mwangu, na mimi nampa yote nimtakaye, ukinisujudia. Sasa anasema viko mikononi mwangu, hilo neno viko mikononi mwangu, uwe makini sana hilo neno. Anaposema viko mikononi kweli, baada ya anguko shetani amekamata mali. Na ndio maana ukitaka kwenda kuchimba migodi anakuambia toa kafara ya mtu huko kwenye migodi huko, sijui Nyarugusu, sijui wapi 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 huko Geita, sehemu gani, watu wanatoa makafara, lakini dhahabu tuipate kwa kafara. Sasa wao wanatoa kafara, sisi tunaingia kwenye maombi, hatuwezi kutoa kafara. Sasa Yesu alisemaje? Marko 10:28 hadi 30. Ili naweka utangulizi, kwa sababu utangulizi hapa tutaelewana huko mbele. Tazungumza kwa muda mfupi sana leo. Ona ahadi ya Yesu sasa.
Biblia inasema, Petro akaanza kumwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia sasa wakati huu. Nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele.
Ili andiko nimekuwa nikilisema wiki yote hii tangu kwenye mafundisho yangu naendelea Jumatano. Ni maandiko ambayo nayarudia kila wakati. Hiyo ni ahadi ya Yesu. Yesu hawezi akasema uongo. Yaani swala la kuokoka na kumfuata, Petro alifika mahali anamuuliza Yesu, tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu anaahidi, anasema mlioacha vyote, mmeacha uzinzi, mmeacha ukahaba, wizi, sijui kila kitu, rushwa, mkanifuata mimi na kwa ajili ya Injili. Yaani sisi tumeahidiwa pia kwa ajili ya mimi kuokoka, alafu na kwa ajili ya wachungaji. Kwa hiyo hata kama unasikia uchungaji, vijana msiogope, ingieni kwenye uchungaji. Wanaogopa kula ugali wa muhogo, kunywa uji. Ingieni, Mungu anasema kwa ajili yangu mtapokea mara mia sasa wakati huu, sio mbinguni, hapa duniani. Sasa hiyo mara mia haitokei hivi hivi. Ndio maana tumefika mahali tunaona Biblia kama ni ya uongo. Mara mia inatokea kwa kufikiria nini utafanya. Mara mia itakuja kwa nini utakachofanya. Kama utalima, sijui utafuga, sijui.
Utafanya biashara, utawekeza kwenye nini, sijui hoteli, nyumba za wageni, ndio mara mia itakuja. Mara mia haiji kwa kutegemea mshahara. Mara mia haiji namna hii, lazima ujiongeze, ufanye cha ziada. Kwa hiyo tatizo sio kuwa na fedha au mali, tatizo ni kuipenda nini jamani? Fedha kuliko Mungu. Kwa hiyo wengi wamehubiri kwamba jamani, fedha dhambi, fedha mbaya. Shida sio fedha dhambi, sio mbaya, roho ya kuipenda. Nafsi yako ikikamatwa ni shida. Ndio maana Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10 nasema hivi, maana shina moja la mabaya ya kila namna, shina mzizi. Sikia hapo anaposema Timotheo wa kwanza 6:10 anasema maana shina moja la mabaya ya kila namna ni mtu kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Shina, mzizi, kuipenda fedha. Umepewa fedha, umetoa fungu la 10, alafu Mungu anakuambia haya, umepata 100,000 mfano tunatolea, alafu umetoa fungu la 10 10,000, alafu Mungu anakuambia nataka hebu ewe hii 50,000 peleka kwenye ujenzi. Ndio hapo mgogoro unaanza, na ndio wengi wanapofeli, wanaposhindwa. Sasa hiyo ukiona unaambiwa toa hii 50,000 kwa ajili ya ujenzi, mbona nimetoa fungu la 10, alafu unamzuilia Mungu, hapo ndio penye mgogoro. Ina maana moyo wako haujafa, moyo wako haujafa. Sasa usitegemee kama Mungu atakubariki. Ndio maana wengi wanatoa mafungu ya 10 lakini hawatii sauti inayowaambia toa zaidi. Kwa hiyo unabakia kuwa maskini na umedumaa. Kwa hiyo ni shida hii. Sasa Yesu alichokemea na asichokitaka kwamba katika mambo ya fedha na mali hizi, yaani isichukue nafasi ya maisha yako. Mfano wa kijana wa utajiri, Marko 10 mstari wa 17 hadi 20. Huyu alijihesabia haki sawa sawa na watakatifu. Unaweza kuwa umefanya yote lakini umefeli kwenye fedha. Ukishinda hapo, ndugu yangu, utakuwa bilionea. Umepata?
Biblia inasema hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda.
Ishia hapo hapo. Huyo Bwana sawa sawa na sisi wapendwa. Kwenye mizani ya Yesu tunajihesabia nini? Haki. Hatuzini, hatulewi, hatufanyi chochote, tunatenda mema, lakini kwenye mizani ya Yesu anatupima. Akasema hayo yote Bwana Yesu mimi nimeyashika tangu nikiwa mtoto. Sawa, umeyashika. Ulewi, uzini, ufanye mabaya, unaishi maisha ya kujiepusha, lakini kuna moja tu, moja. Ukiliweza hilo wewe ndio mtakatifu. Sema, anasema akampenda. Hebu soma hapo. Akampenda. Na leo Yesu atawapenda watu hapa.
Yesu akamkazia macho akampenda.
Yesu anakaza macho saizi.
Akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote,
Mtihani huo, mizani ya kiroho hii.
uwape masikini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo.
Akakunja uso.
Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi.
Endelea 23 pekee.
Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake, jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wake wakashangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu.
Ishia hapa. Unaona huo mtihani, na ndio mtihani wa wateule. Tunashika amri zote, tunafanya vyote, lakini anapofika mahali Yesu sasa anagusa vitega uchumi vyetu kwa ajili ya kazi. Anasema akamkazia macho, akampenda, akamwambia umepungukiwa neno. Na ndicho anachokisema mchana wa leo, tumepungukiwa. Mungu anatuona tu kwenye mizani yake tumepungua. Sikiliza, mimi nimepimwa sana.
Nimepimwa sana, napata hela. Hata wakati mwingine mke wangu hajui kwa ajili ya kazi. Hapo Mungu ananiambia peleka huku, peleka huku. Nimeshuhudia mara nyingi tu hapo. Lakini nashukuru nimepata mke huyu moyo mzuri. Ingekuwa mchoyo ingekuwa hatari kweli. Nazungumza ukweli. Huduma hii ukiwa mchoyo inadumaa, alafu na upako hauna. Nirudie tena, kazi hii ya madhabahuni hii inatakiwa upendo, na sio mchungaji tu, lakini kama unataka nguvu ya Mungu, unataka uone baraka, unataka uone miujiza, lazima uwe mtoaji. Sasa shida tuko hapo, ni sisi tu, ni sisi tunajihurumia sisi. Yaani mimi nashukuru na nilimwambia Mungu usinipe mchoyo, maana mchoyo kama mwanamke mchoyo anafukuza kila kitu. Kama uko mchoyo leo, uchoyo utoke kwa jina la Yesu. Ni roho ya umaskini eti kabisa. Na vijana muangalie hapo. Jamani, muangalie, nazungumza ukweli. Wewe fuatilia nyumba zinazobarikiwa ni mama. Lakini wakina mama wengine ni wachoyo, lakini wengine akina baba. Maana baba mwingine anaamua tu, hata kama mama anakataza anaamua yeye mwenyewe. Maana kuna kina mama wengine nganga ni kweli. Ukisema nataka nifanye, sasa baba anaamua kufanya kwa kificho tu, anaamua kufanya kazi, ndio maana anabarikiwa. Yaani una baraka zinakuja tu, lakini baba, mimi nazungumza ukweli, nazungumza maisha. Tumekaa kwenye wimbi la umasikini kwa sababu ya roho iliyotukalia kama ya kijana yule. Kwa hiyo sasa, kwa sababu unazuilia, kwa hiyo Mungu anaposema na wewe anakuambia fanya hiki, toa hiki. Hata hapa wakati mwingine wewe unaambiwa hivi, inawezekana hizo milioni kadhaa unaambiwa wewe ndio ununua seti nzima milioni 30 40 ya vyombo hapo. Mtu mmoja tu. Alafu Yesu huwa anatuangalia kweli. Yesu huwa anatuangalia sana. Sasa mara nyingi tunakosea. Kwa hiyo huyu kijana alishindwa mtihani. Alishindwa kwa sababu moyo wake umebeba fedha. Mioyo yetu isibebe vitu. Mimi wakati naomba, nimewahi kushuhudia, narudia tena. Nili wakati naomba huko mnaanza kazi miaka 30 iliyopita, naomba pesa, ananiambia George, sikupi pesa sasa hivi. Na kujua George kuliko unavyojijua. Unajua Mungu anatujua, akitupa mamilioni hapa tutamwagikana kabisa, anatujua. Kwa hiyo nadondosha tu mkate pale ili usimwache Mungu. Unasota pa, unasota pa, ndio maana unapata mkate. Na anaona moyo, na akikupa huo mkate anakupima, anakuambia je, mwaminifu, siku ngapi nakupa milioni na hujaipata hiyo, labda miezi mitatu minne ndio umepata milioni, unatoa fungu la 10 laki moja, alafu anakupima anakuambia mwanangu, nataka hiyo 500,000 peleka kanisani. Hey, hey, huyu sio roho wa Mungu, roho wa Mungu huyu. Ndio maana watu wanakuwa maskini. Yaani nazungumzia hapa, lazima tupambane na roho hii. Na kuvunja umasikini ni hizo kanuni nne: utakatifu, kufanya kazi kwa bidii, kumtolea Mungu na maombi. Zingatia hii. Tutoke hapa tulipo. Humu kuna wafanyabiashara wakubwa, kuna watu wenye makampuni makubwa, humu wako mabilionea, lakini nataka watoke. Mungu akaniambia wako mabilionea, matrilionea hapa. Wala tusiombe wao lete matajiri. Matajiri gani? Wewe ndio tajiri. Watu watamiliki makampuni makubwa hapa. Malizie dakika 10 hizi.
Sura ya 6 mstari wa 6 hadi wa 10. Biblia inasema, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo.
Oh, shika.
Lakini ni hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo Wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
Sasa tafsiri hapo, Paulo anakemea kwa habari ya kuipenda fedha na anaonyesha matokeo ya watu waliofukuzana na fedha bila kumjaza Mungu. Unaona, mstari wa sita, baadhi ya watu wanatafsiri hivi vibaya, walakini utauwa na kuridhika ni faida kubwa. Utauwa maana yake maisha matakatifu, kuridhika ni kutosheka. Tafsiri yao wanasema hivi, kuridhika wao hudai utosheke na kile ulicho nacho, huna haja ya kujishughulisha au kufanya bidii, yaani wewe kaa tu. Nanielewa? Ndio wanaotafsiri. Biblia inasema uridhike, maana utaua ni faida kubwa na utosheke. Kwa hiyo anasema utosheke, mimi nimetosheka na hiki hiki. Ndio tafsiri yao, lakini sio hivyo. Inapozungumzia hapa usilazimishe mambo, tafsiri halisi ni kutosheka ni kwamba kubali kile unachokipata, sio kwamba usifanye juhudi au bidii kufanya kazi.
Kuliko ukakaa kimya ukanyamaza, usema naangalia upepo.
Unachokipata ukikubali, lakini sio kwamba usifanye juhudi, usifanye bidii, wewe ukae tu.
Upepo kwa huku unaweza kuondoka na wewe, badala wewe uzuie upepo. Kwa ili tu
Watoto wanadai shule ada hapa, kuna watu wanahitaji ada, si ndio jamani?
dada huyu alipofika ameleta cheti chake, lakini aliona ni mchungaji kiongozi kwa habari ya mambo yeye amehudumu, na kwa sababu yeye
Wanahitaji wengine pango hapa, wengine wamerudi chuoni wanahitaji ada. Sasa juhudi haipo na ada inahitaji, kwa sababu jamani, nataka niwaambie, mshahara hautoshi wafanya kazi.
Mission CS wamefungulia wanawake hawajajifungua education CS, vijana wanaume.
Mshahara hata kama ungepata milioni hautoshi sasa hivi, hautoshi, labda uliibe na ukiiba watakukamata.
Yes.
Na serikali hii imenyoosha, yaani napongeza kweli, wizi hakuna sasa, madili tena kama anafanya kwa kificho kificho, lakini nataka niwaambie zimenyooshwa sawasawa, maana walizoea kupiga piga hela.
Baada ya maneno haya ni hata ramani hazijakaa, tulikuwa kama tunaigiza. Tulianza tukiwa na shilingi milioni 4 tufikiri zile zilikuwa za ukakamaji wa kuondoa za hapa zile ambazo wakati huo tulikuwa nazo, na wakati fulani hata mimi niliweka kwamba Mungu angeweza
Sasa tafsiri sio hiyo.
Biblia inasema mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi,
miliki wenyewe, tukasogea mpaka hapo tulipo, tunapata pesa ya maana sana kutoka asilimia kubwa ya pesa imetoka mikononi mwa kwetu.
Afanye nini?
akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia wahitaji.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo ni shughuli inahitaji hela pamoja, tunafanyaje? Ulikuwa ni wakati ambao ulikuwa ni mdahalo ambao ulikuwa ni mgumu, lakini neema ya Mungu tumesogea.
Mwibaji asiibe tena, afanye juhudi upate kitu cha kumpa mhitaji. Sasa kama sema ni hiki hiki kitosheko, mtu anakuja kwako anahitaji msaada, utampa nini?
Ukiangalia huku na huku, kila siku tunakuwa na taarifa ngeni kwamba tumepiga ziko vizuri, lakini hatuwezi kunyamaza, tuwezi kunyamaza nyumbani kwa Mungu.
Ndio maana tunaomba ili uwe na juhudi kubwa, uweze kumiliki uchumi, ili uwasaidie maskini, usaidie wajane, usaidie wachungaji.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa awamu nyingine iliyoko vizuri, mchanga floor hakuna kutindua tena hiyo floor, ikishakaa sijamekaa na popote, lakini nikasema ni muhimu tukarudi kwa kanisa ambao
Sasa wewe umekaa unangojea mwisho wa mwezi, kwanza mshahara wa mwezi wa ngapi? Wa saba umeshautafuna wote kwa kukopa. Najua mimi si nimefanya kazi yaani wa mwezi wa saba umeshaukopea, unangojea tu ukope mwezi wa nane ili uishi mwezi wa ngapi?
28 tunatamani kadri Mungu atakapotujalia tuweke ahadi na Mungu, tujue kila ambacho tutakwenda kumwomba Mungu ndicho Mungu atakasema nacho kwamba hiki ndicho ambacho ukakiseme au hiki ndicho ambacho kaweza kukitoa, hicho kiwe kila.
Wa saba. Mimi nimeishi hivyo jamani, naishi nazungumza na wafanyakazi. Sasa wewe unaishi kwa kutegemea kazi, acha, utamkosea. Lazima angalia fursa, angalia hiyo pesa ndogo, useme ndogo, mwambie Mungu, nimepata pesa hii, nimetoa fungu la kumi, na waza nianzishe mradi gani wa kuongeza kipato.
Tumetoka mbali, kwa hiyo kuna sababu ya sasa hivi kutuponja mioyo, kwa hiyo kuna sababu ya kusikitika, yaani tulikotoka ni mbali. Vitamka hivyo vitu ambavyo tunavihitaji, ili tukisema labda tunahitaji mifuko ya, nazungumzia mfano tunahitaji mifuko ya simenti labda 80, mwingine akasema atatoa mifuko kadhaa, mwingine kadhaa, mwingine kadhaa.
Ibrahimu alikuwa na machimbo ya mkiki. Ibrahimu alikuwa na mifugo ranchi hizo. Ibrahimu alikuwa na fedha, alikuwa na makondoo.
Labda tunasema tunahitaji tripu za kokoto ngapi, labda tripu za mchanga ngapi.
Miradi mbalimbali ni muhimu,
Kwa kufanya namna hiyo tunaweza kukuta hapa chini tumemaliza vyuma, hatuna uwezo navyo.
miradi mbalimbali ni muhimu,
Tulihitaji kuwalipa mafundi, hatuna uwezo navyo.
lazima tufanye.
Kwa hivyo vitu vitatu vihitaji vyote pesa zile ambazo lazima zitoke pesa kama pesa, lakini hapa chini kwa kadri Mungu alivyotujalia itawekana vizuri siku hiyo ya tarehe 28.
Alafu inapendeza jamani, si mnanielewa? Alafu mimi najivunia nyinyi. Mimi sasa nimepewa kufundisha kidogo, lakini Mungu akaniambia George, wafungue ubongo hawa watu.
Linaumiza moyo.
Pamoja wamesoma, lakini humu hakuna kitu baadhi yao.
Naona kama vile mmenyong'onyea.
Unajua unaweza kuwa na digrii yako lakini humu kindoani hamna.
Hapana, sio kwa design ambayo kama sisi, yani 2020.
Sapoti kabisa.
Lakini kumbuka fanye kazi ya Mungu au vitu vikakaa, sio kwa kufarijiana.
Alafu watu wa namna hii. Nilikutana nani kijana mmoja
Kama kuna vitu vya kumhoji Mungu ambavyo tunaendelea navyo ni pamoja na hivyo.
ana masters pale Dar es Salaam.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Ambia mchungaji, mimi nataka unaosema.
Kama muujiza umeweza
Nikamwambia umesoma?
Tuombe
Akasema nimesomea nini? Biashara.
niseme tunashukuru pia kwa ajili ya eneo la
Ati digrii zake masters zote za biashara. Alafu yeye mwenyewe amekaa na anafanya biashara kana. Nikamuuliza, hivi umewahi kwenda Kariakoo kuangalia ufanye biashara ulichosomea? Sema wala sijawahi.
tunashukuru Mungu mno kwa ajili ya
Mchungaji, mimi niuze nyanya, niuze. Kaambia umeshakosea. Unasomea kitu hapo ufanyie mazoezi.
eneo ambalo tunahudumia siku zote, ninasema
Hebu fikirieni jamani, watu wa namna hii. Unaona, ndio nikagundua kwenye ubongo mtu amesoma, ana theory tu, nadharia, lakini vitendo hakuna.
ni la shule. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni la shule, sio?
Na ndio wasomi wengi tulionao Tanzania, wana elimu lakini wamekaa.
Na wamejaza macertificate. Nisoma chuo hiki Dublin Uingereza, sijui nisoma Manchester kule, sijui nisoma wapi. Ukimwambia matokeo amekaa navyo tu. Sasa vijana darasa la saba form 4 wanamiliki makampuni makubwa. Na ndio tunachokitaka hapa, lazima tufunguke. Mungu ameniambia nifungue kanisa ili mtoke kwenye hatua hiyo, watu wamiliki makampuni, watu wamiliki vitega uchumi. Hapa mpo, na Mungu ananiambia mpo. Atakayesikiliza atainuka, na wasengenyaji ndio watasengenya sana. Maana wakosekana. Hey, ona gari lile hivi milioni 200 anaipata wapi? Haipata wapi? Unajua kama na madini huko na chini. Sasa mtu anamiliki milioni 800, 500, 600, kwani kununua gari ya milioni 100, 200 ni nini? Si duniani hapa. Kaanza kuhukuma, jamaa siku hizi yule inaonekana ana madawa kulevya yule. Jamani siku hizi yule jua amejiunga na vikundi vile vya waabudu shetani. Huo ni unafiki wa shetani. Hatutaki watu wa namna hiyo wasengenyaji, tunataka watu wainuliwe, na ni wakati wa kuinuliwa. Mungu atusaidie. Namalizia kwa hili andiko leo, tutaendelea. Tahadhari, Timotheo 6, wa kwanza sura 6 mstari wa 7. Tutambue hatukuja na kitu chochote hapa duniani na tutaondoka hivi hivi bila kuchukua kitu chochote. Suleiman aliona kitu kitakachomkuta mtu wakati anakufa. Alimuona mtu anaondoka kama alivyozaliwa, alivyokuja. Hebu soma Timotheo kwanza sura 6 nimalizia, afu nitamalizia Mhubiri. Leo tutaishia hapa, tutaendelea hii dozi wiki ya kesho ili tutoke kwenye hiyo hali ya umaskini. Timotheo kwanza sura 6 mstari wa 7. Rabo shaka.
Tasoma.
Na leo tutakemea pepo zote zinazokamata kamata watu leo.
Neno la Mungu linasema, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu.
Haya, Mhubiri 5 mstari wa 13 hadi 16. Suleiman analiona hiki kitabu ameandika akiwa mzee, anaona balaa kubwa. Ndio maana hutakiwi kukaa na vitu. Wewe ukiguswa na Mungu toa. Kiambiwa hiki kitu nakitaka toa pesa, toa kwa ajili ya kazi. Ndio kazi yake. Utaona huko mbele kwenye somo langu.
Mhubiri 5
5 mstari wa 13 hadi 16.
Biblia inasema kuna balaa, kuna na balaa,
Rudia tena.
Kuna na balaa mbaya.
Kuna na balaa, kuna balaa.
Imeandikwa hivyo.
Hiyo imekosewa, si Biblia?
Kuna balaa mbaya sana niliyoiona chini ya jua, nayo ni hii:
Balaa hilo aliloliona hilo.
mali alizoziweka mwenyewe kwa kujinyima,
Akiba hiyo, kwa kujinyima.
na mali hizo zimepotea kwa bahati mbaya, naye akiwa amezaa mwana hamna kitu mkononi mwake. Alivyotoka tumboni mwa mamaye atakwenda tena tupu tupu, kama alivyokuja. Asichume kitu chochote kwa ajili ya kazi yake, hata akichukue mkononi mwake. Hiyo ndiyo balaa mbaya sana, ya kwamba kama vile alivyokuja vivyo hivyo atakwenda zake. Naye amefaidiwa nini mwenye kujitaabisha kwa ajili ya upepo?
Sasa huyo ni Suleiman anaandika kuna balaa mbaya aliyoiona chini ya jua, ni duniani hapa. Mali alizoziwekea mwenyewe kujinyima. Unajua kuna kujua wako. Nashukuru kwa sababu neno leo limeponya. Weka mkono kifuani. Sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ondoa ugumu wa moyo wa kushindana na sauti yako. Kwa jina la Yesu, fungua nafsi yangu, fungua roho yangu, fungua akili zangu, fungua moyo wangu katika jina la Yesu. Amen. Nyosha mkono kanisa zima madhabahuni, tuende tukaombe. Ora mashaka labakata laboria mara mashekerebo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naachilia, funika macho, funika macho. Usicheze hapa madhabahuni. Naomba watoto mwasaidie. Hapa sio pa kucheza. Ni mahali ambapo Mungu amepaweka wakfu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Ninavunja, ninabomoa, ninaharibu. Hebu omba kanisa zima, omba kanisa zima kwa ajili ya watu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Ninavunja ugumu wa moyo, ugumu wa moyo, ugumu wa moyo, ugumu wa moyo.
Ninauvunja, ninabomoa. Achilia nafsi yake, achilia roho yake, achilia akili zake, achilia moyo wake, achilia moyo wake kuwa moyo mgumu. Navunja moyo mgumu, navunja moyo mgumu. Achilia moyo, achilia nafsi yake, achilia roho yake, achilia moyo wake katika jina la Yesu uwe mzima, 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 uwe mzima. Amen. Aya, roho yoyote iliyokamata moyo wake na iamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uliyekamata moyo, hebu omba kwa ajili ya binti huyu. Omba watu wote, nyosha mkono. Aya, naamuru kifungo chochote ulichokamata moyo, uliyekamata moyo wake, na kuamuru, na kuamuru. Omba kwa ajili ya binti huyu, anapita kwa jina la Yesu Kristo, nabomoa, na haribu, nateketeza, naangamiza kifungo chochote, chomoka. Achilia, achilia maisha yake, achilia moyo wake, achilia moyo, achilia moyo. Endelea kuomba. Weka mkono kifuani, weka mkono kifuani. Funika macho pale ulipo, nataka nikuombee. Wakati wanaendelea kuomba, kitu kifanyike leo, mabadiliko leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba neno lako ili nilohubiri likawabadilisha watu hawa popote walipokaa. Kama iko roho ya umaskini na ufukara, roho yoyote iliyokamata maisha yao, iliyokamata uchumi wao, uliokamata nafsi zao, popote walipokamata, popote walipokamata, popote walipokamata, popote walipokamata, haya maimuna aliyekamata nafsi zao, maimuna aliyekamata uchumi wao, roho ya umasikini, roho ya ufukara, roho ya uhitaji, roho ya uhitaji, madeni sugu yasiyolipika, kwa jina la Yesu Kristo. Haya, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, naamuru sasa, naamuru sasa. Haya, popote ulipo, weka mkono kifuani. Nasikia niombe kwa ajili ya watu, kwa ajili ya madeni. Kuna wengine wanashindwa kulipa madeni, wengine wanashindwa kulipa madeni. Baba, katika jina la Yesu, nasimama kinyume na madeni sugu, nasimama kinyume na madeni sugu, roho yoyote ya umasikini, roho yoyote ya umasikini wa fikra, popote alipokaa, popote alipokaa, popote alipokaa, kwa jina la Yesu Kristo. Haya, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, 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 ondoka! Achilia mtu huyo, mauti ondoka kwa jina la Yesu. Mauti, mauti ondoka, mauti ondoka! Uliyekamata nafsi, uliyekamata roho, uliyekamata akili, uliyekamata moyo, achilia moyo wa mtu huyo, achilia moyo wa mtu huyo, achilia moyo wa mtu huyo kwa jina la Yesu. Achilia huo moyo, achilia huo moyo kwa jina la Yesu. Navunja roho maskini, navunja roho ufukara, ufukara wa mawazo, ufukara wa fikra, kutokuwa wabunifu, ninabomoa bomoa. Achilia fahamu, achilia akili, achilia nafsi, achilia moyo, popote ulipokaa, popote umasikini, umasikini wa mawazo, umasikini wa fikra, achilia, achilia watu wabuni miradi, achilia watu wabuni miradi, achilia watu wabuni miradi kwa jina la Yesu nafungua, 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 nafungua milango, nafungua mikono yako, nafungua mikono yako kwa jina la Yesu, nafungua, nafungua biashara yako, nafungua biashara yako, nafungua, nafungua kazi yako, nafungua ubunifu katika jina la Yesu. Achilia. Bwana, ninaomba mkono wako nyosha juu ya watu hao. Bwana, ninaamuru baraka juu ya watu hawa kwa jina Yesu. Naamuru malaika wako wakwenda kuwahudumia kutoka pembe nne za dunia. Bwana Yesu, wapate watu wa kushare nao, kama ni makampuni wapate watu wa kushare nao, wa kushirikiana nao, kama ni biashara wapate mitaji kwa jina la Yesu Kristo.
Mabadiliko ya fikra katika jina la Yesu, ubunifu katika kazi na biashara zao katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu afunike, Roho Mtakatifu abariki, Roho Mtakatifu afunike, Roho Mtakatifu tena miujiza, Roho Mtakatifu lete mabadiliko, Roho Mtakatifu lete uzima katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea. Amen. Hebu mshangilie Yesu makofi.